Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Niseme happy new year kwa wote ambao mnaifuatilia public announcement. Public Media ndo hii hapa, na tumesogea wakati mwingine tena, mwaka mwingine tena, siku ya kwanza ya mwaka 2020, back to the business. Mimi naitwa Kevin Nova, check na mimi ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Nova. Baada ya hapo tuna show love, lakini pia tuna share vitu kibao na kibwana zaidi. Kumbuke jana ilikuwa ni show nyingi sana kubwa zilikuwa zikifanyika. Tandahimba, nazungumzia Mtorani, ilikuwa inafanyika show ya mtu mzima Harmonize kurudi kwao na kufanya bonge moja pia la show ambayo ilikuwa na ubunifu wa kutosha, lakini hiyo haitoshi. Kigoma iliamka sana na kulikuwa na bonge moja la show la 10 years of Diamond Platnumz, na hii ndio ilikuwa kubwa kabla ya ile ya Harmonize, na baada ya hapo ni kwamba zote zimekuja kuwa kubwa baada ya kila mtu kufanya kile kilichowezekana. Sasa behind kile cha Diamond miaka 10 yake imefanyika vizuri sana baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ambaye alipiga simu kwa mwanamuziki Diamond Platnumz saa 7 za usiku akiwa jukwani na kumwambia yeye ni mwanaume apige kazi. Katika tamasha hilo la miaka 10 ya muziki wa Diamond ambalo lilifanyika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma katika mkesha wa mwaka mpya, lilisimama kwa muda baada ya Rais Magufuli kumpigia simu msanii huyo akiwa jukwani. Ilikuwa ni majira ya saa 7 dakika 54 usiku akiwa amemaliza kuimba wimbo wake wa Tetema na Rayvanny, ambako simu hiyo ilipelekwa jukwani na katibu wa itikadi na uenezi ya Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole akiongozana na meneja Babu Tale. Baada ya kupokea, aliwatangazia mashabiki waliofika uwanjani hapo kwamba wana Kigoma, nimewaambia kitu si nimewaambia leo mna bahati sana, kwenye simu tuko na Mheshimiwa Rais Magufuli, piga shangwe Mheshimiwa, shikamoo. Baada ya hapo akaweka sauti kubwa ambayo ilikuwa ikisikika kwenye spika na kuwaambia tunatakiwa, anawatakia heri ya mwaka mpya pamoja na wana Kigoma wote. Wakati huo mashabiki wakawa wanapiga kelele babu babu babu.
Wanangu wa Kigoma, niwaambie kitu. Si nimwambie leo mna bahati sana. Kwenye simu tuko na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Piga shangwe! Mheshimiwa Rais, shikamoo. Sikilizeni, tumsikilize sasa, tumsikilize. Najua mna shangwe na mnampenda, tumsikilize akiongea. Baba, tunakusikiliza baba.
Ninakutakia wewe heri ya mwaka
Wote.
na wana Kigoma wote. Ninaupenda muziki.
Babu babu, and of course kawa bonge moja la show, show ikageuka sasa na miaka 10 ikaja kwenye furaha zaidi na ikatengeneza bonge moja la historia nyingine tena kwenye miaka 10 ya Diamond. Anaunganishwa pia na Rais wa Jamhuri. Hii ni baraka nyingine tena ambako kutokana na hali hiyo Diamond aliwatuliza, lakini bado hawakusikia na kuendelea kupiga kelele. Rais amesema alitamani na yeye angekuwepo hapo, lakini amemtuma Polepole na wengine waliokuja hapo. Diamond alimjibu, baba, watu wanakupenda na sana, tunahakikisha awamu inayokuja unapita kwa kishindo na tunapiga mia mia, Magufuli oe, CCM oe. Ilisikika sauti ya Diamond Platnumz Simba akitumia kuweza kukiakiniza mbele ya mashabiki waliojitokeza kuja kumpa support kwenye miaka 10 ya kwake ambaye alirudi nyumbani kwao Kigoma kuja kuhakikisha kwamba alikamilisha. Lakini pia safari ilikuwa safari njema, pia iliunga mkono serikali ya awamu ya 5 kutokana na kuanzisha ama kuamsha tena ule usafiri wa reli. Kumbuka Kigoma kama unavyoita kwamba ni mwisho wa reli, and of course ndio usafiri mkubwa na maarufu unaotumika kuelekea Kigoma kutoka sehemu mbalimbali za dunia ukiachana na usafiri wa ndege. Lakini pia Mheshimiwa Rais aliwaahidi kuweza kumalizia barabara moja ambayo alidai kwamba inamalizika kwa kiwango cha lami, na hapo alipotoka kumwaga kwa kuwa alikuwa na usiku bado, Rais Magufuli aliendelea kuzungumza na kusema, ninawahakikishia wana Kigoma, hiyo barabara kutoka Kigoma kwenda Nyakanazi yenye zaidi ya kilomita 300 lazima ikamilike kwa lami, lakini ninawapongeza sana wana Kigoma.
Ilisikika sauti ya mtukufu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ambaye kwa sasa anapiga kazi kweli kweli, na pia jana ilikuwa ni siku njema sana, usiku wa jana ambako ni kuamkia leo sasa, ambako inaingia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020, for the first time kabisa kuona mwaka 2020. Diamond apata baraka ya Mheshimiwa Rais, ambako Humphrey Polepole alionekana kumsogezea simu karibu, lakini pia kuzileta baraka ambazo Mheshimiwa Rais alitamani kuongea na Watanzania wa Kigoma. Na bila hapo ni kwamba yeye mwenyewe alitamani kumbe kuwepo kwenye ile show ya miaka 10 ya Diamond Platnumz. Inaonekana sio kitu kidogo, miaka 10 sio mchezo. Sasa wewe ni nani uache kumpongeza Diamond kwa miaka 10 ambayo ame maintain kwenye game na amepeleka game ama music kwenye dunia. Lakini pia Rais Magufuli hakuishia hapo, alitumia nafasi hiyo pia za kuweza kuaga wakazi wa Kigoma kuimba wimbo wake wa Kiha na kurudia kumpongeza tena Diamond kwa kumwambia Diamond, wewe ni mwanaume, piga kazi. Ilisikika sauti hiyo ambayo ilikuwa ni ya mwisho kwa wakati huo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli akitoa sapoti kwa vijana, lakini pia akimpongeza Diamond kwa miaka 10 ambayo ametimiza kwenye game, lakini pia kuweza kuifikisha Tanzania kwenye ramani ya dunia, kwa maana kwamba ulimwengu sasa unafahamu kwamba Tanzania kuna Bongo Flava, Tanzania kuna Diamond, Tanzania kuna Nasibu aliyezaliwa kutokea Kigoma lakini akikulia Dar es Salaam, a boy from Tandale. And of course hii ni moja kati ya heshima kubwa ambayo Diamond alirudisha kwao Kigoma. Sijui atawaambia nini wa Tanzania kuhusiana na hichi ambacho kilifanyika, ikiwa ni heshima kubwa sana, lakini ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanyika kipindi hichi ambacho Diamond anafikisha miaka 10, lakini pia akiwa amefanya historia kubwa sana kutoka Bongo Tanzania, na ni one of the best artists ambao kwa kiasi kikubwa ni kwamba wamejitahidi ku maintain, lakini wako baadhi ya wasanii pia walimsindikiza kwenye hiyo hapo show, akiwemo kina TD, kina Dudu Baya, usio bana, wakiwemo wasanii kibao, wakiwemo celebrities, lakini pia mama watoto wake, namzungumzia Tanasha, alikuwa ni moja kati ya watu ambao walitumia njia hiyo kuweza kumsupport na kuweza kufika kwenda kuisupport ile miaka 10 na mengine mbalimbali yakatimia na ikawa bonge moja la show. Lakini stage ilikuwa ni kivutio zaidi kwa mashabiki, lakini pia wale ambao walikuwa wanafuatilia live kuhusiana na kile kilichokuwa kinaendelea, ni kwamba ile stage ilikuwa ni ya kizazi sana, and of course huwezi ukazungumzia ile show bila kuzungumzia stage ambayo ilifungwa kisasa, lakini pia ikiwa na utofauti, ikiakisi ama ikiakisi ile miaka 10 ya Diamond Platnumz ambako ilifanyika Lake Tanganyika, show kali zenye kiwango na kukaribisha mwaka 2020 ambazo zilianza vyema, na unaweza kutazama pia na uliweza kutazama kupitia clip mbalimbali, lakini pia kama ulikuwa haupo live uwanjani, basi unaweza ukafuatilia baadhi ya clip mbalimbali ambazo ziko YouTube, Instagram and everywhere ambako unaweza ukapata nafasi ya kuweza kushow love na yale ambayo yanaendelea ama yaliendelea kutokea Kigomani, nyumbani kabisa kwa mtu mzima Diamond. Kuhusu safari ya kurejea bado hatujajua kama atarejea tena kwa train ama itakuwaje, kwa sababu idadi ya watu walioenda ilikuwa ni wengi kweli kweli, ukiwemo watu waliomsupport kwa miaka kadhaa yote hiyo, kina Bob Junior, and of course ilikuwa ni mashup kubwa sana, na hii sio ya kuhadisiwa. Kama uliona umeona, na kama hujaona tazama uone, alafu uone venye ilikuwa. Na baada hapo Diamond alipanda zaidi kama mara tatu hivi kwenye stage kwa sababu ya kile ambacho ilikuwa ni furaha, lakini pia ni kuweza kushow love kwa wana baada ya mwaka mpya, kabla ya mwaka mpya na vingine mbalimbali. Back to the business. Hii inaitwa Public Media na hii ni public announcement. Ni kuambia time nyingine tena tuna link pamoja kuweza kujua ni kipi ambacho kimeteka headlines Bongo na nje ya Bongo pia kwenye masuala ya kiburudani, na hii ni Entertainment Headquarters. As we know ni kwamba tunakuwa na story mob sana ambazo ni za kukuambia. Bila kukuambia inamaanisha kwamba utakuwa umekosa zile ambazo zinatokea, lakini kwa sababu ni 2020, 2020, a new year, lazima kwamba speed iongezeke, mabadiliko ya kutosha. Na nikwambie tunaendeleza pale tulikoishia, lakini kwa spidi kubwa zaidi. Nikwambie nguvu ya kutosha, mapambano ya kutosha 2020. Mimi naitwa Kevin Nova, check me on Instagram, Facebook pamoja na Twitter unaweza tukawish pia Happy New Year pale 2020 kwa for the first time pia ndo tunauona kwa sababu haijawahi kutokea tena 2020 nyingine. Hii ndo ya kwanza, na nikwambie baadaye tena kwenye taarifa zingine na stories zingine za celebrities kuhusiana na wale waliopata nafasi ya kuperform, walizungumza nini. Baadaye tena unaweza kupata nafasi ya kuweza kusikiliza ama kupata kile ambacho walikifanya kutoka kwenye stage za Lake Tanganyika Kigoma, mwisho wa reli, nyumbani kwa kina Diamond Platnumz.